Ndugu wageni waalikwa, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nitoe wito kwa wanafunzi ambao wamehitimu. Huu ni mwanzo tu wa safari ya masomo yenu katika kuitafuta elimu. Muhakikishe mnaendelea na elimu ya sekondari huko mnapokwenda, mkaitangaze vizuri shule ya msingi ya Ajofu kuwa na wanafunzi bora kitaaluma, uadilifu na uzalendo ulio bora. Nihitimishe hotuba yangu kwa kushukuru tena uongozi wa shule kwa kunialika. Niahidi nitatoa ushirikiano wakati wowote nitakapohitajika kwa ajili ya ustawi wa maendeleo ya shule hii. Lakini pia niwakumbushe jambo muhimu sana ambalo liko mbele yetu. Ndugu wazazi, tunajua Oktoba 29 ni siku ya kupiga kura. Niwakumbushe kujitokeza kwa wingi kwenda kuchagua viongozi wetu, hususan kwenda kumchagua rais wetu, mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan. Wote tumeona kazi kubwa ambayo amefanya. Mwenye macho aambiwi tazama. Tumeona maendeleo aliyotuletea. Tutoke kwa wingi tukapige kura na tukampe rais wetu kura za heshima. Niwakumbushe mama zangu, ndugu zangu, kura yako ni haki yako na kura yako ni maendeleo yako ya baadaye. Mahafali oye! Walimu oye! Wazazi oye! Nawashukuru sana kwa kunisikiliza na wapenda, na Mwenyezi Mungu awalinde kila wakati. Asante.
Isaac, wazazi tunaomba watoto.
Kutuelewesha kuhusu dunia, kutufundisha jinsi ya kwenda kuitii dunia na jinsi ya kupambana wenyewe na kutotegemea wazazi wetu na mali zao, na kuwa wanafunzi bora tuendapo na kuwa wazalendo wa nchi yetu.
Isaac Halef, come in, come in. Oh, then Brightness Brighton BM kwa upande wa kike, mwanafunzi bora kitaaluma.
Tunashauri na tunapendekeza, unapotoa mali toa kwa watoto wote sawa, usiwe na ubaguzi kwamba mtoto huyu wa kike nimpendelee, mtoto huyu wa kiume nisimpendelee. Hawa leo wamemaliza hapa wakiwa na furaha na shangwe kubwa. Tunatamani wazazi hizi shangwe na furaha walizonazo hapa hata huko majumbani zikaendelee hivyo hivyo, kwa kuwalinda, lakini pia kuwapa mali katika usawa. Ukinunua mali, unaposema unamgawia mtoto wako wa kiume, kumbuka na mtoto wako wa kike. Watoto wa kike wamekuwa wakifanyiwa ukatili wa kiuchumi mara nyingi na wazazi, kwa sababu hawapo kwenye sehemu ya mgawanyo wa mali. Yaani mali wanahesabiwa kuwagawia watoto wa kiume tu, lakini watoto wa kike wanawafanyia ukatili wa kiuchumi. Niwaombe wazazi mkawe mabalozi wazuri kwenye jamii inayowazunguka kuhakikisha kwamba mnakemea na kupinga vikali ukatili unaoendelea kwenye jamii. Lakini pia ninarudi kwenye aina ya pili ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono. Saizi dunia imebadilika, watu wanalawitiana, watu wanalawiti, na kuna wengine wanawashawishi wengine wawaingilie kinyume na maumbile. Niwaombe sana sana wazazi, hawa bado ni watoto wadogo, kaa naeni nao kwa ukaribu. Ukiona mtoto wako ananyongeka, muhoji kwa upole, usimkaripie, ili akueleze kinachomsibu, akueleze kinachomtatiza, mwisho wa siku uweze kumsaidia. Lakini pia